قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة فهما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, akina kaka, akina dada, wakubwa, wadogo, waliohudhuria, waliokuwa hapo. Kwanza uhayikum bitahiyati al-Islam, tahiyatan mubarakatan tayyibah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea durusi zetu hizi za kusoma mambo ambayo kwamba yanahusiana na itikadi. Na kama mnavyojua kwamba bado tupo katika zile itikadi ambazo kwamba kwa upande wa jumhuri ya umma, yani majority ya umma, hawakubaliani nazo. Itikadi za kumfananisha Mungu na kiumbe. Ukasema kwamba Mungu ana hichi, Mungu ana kile, ana mkono, ana mguu, ana macho. Na darasa yetu ya mwisho tuliishia katika masala ya uso, kwamba Mungu je, ana uso au hana uso, ambapo kwamba kuna watu wanasema kwamba wao ndio Ahlus Sunna wal Jamaa na wanalingania kila pahala wafuatwe wao kwamba wale bakiana ahlul bid'a, watu wa bid'a, lakini hizo ndio itikadi zao. Sunna yenyewe ni hiyo, na bid'a ya wengine ni kukataa sunna yao hiyo. Kuna mambo tu mawili ningependa kukumbusha kwanza huko tu tanbihi. Kwanza kuna aya mara mbili nilisoma rongi katika mwisho kule wa Sura Al-Qasas, mtarekebisha, ingawa mara nyingine nimesoma sawa, lakini tena ndio hivyo tena, ndio kuzeeka tena huko. Kullu shay'in halikun illa wajha, mara mbili mimi pale nikasema illa wajhu. Kwa hivyo wenye mtu asije akachukua pende katika Qur'an, lazima iwe kitu sahihi, illa wajha. Alafu nyuma kidogo nilizungumza kwamba mmoja ya maimamu wao hawa mimi nilimtaja nikasema ni Ibn Battah nafikiri, lakini bado maudhui tu yache kwa sasa hivi, sababu si mahala pake, inshallah ikumbuka, lakini ni kubadilisha jina tu la imamu. Lakini hata hivyo nilisema kumtaja kwamba sikuwa na hakika, lakini baadaye nikagundua ni imamu mwingine, lakini maneno yapo, lakini tuyache hayo. Sasa leo, darasa leo tunakwenda kuzungumzia kitu kingine. Hawa watu pia wanasema kwamba Mungu ana macho na macho yake ni mawili. Mungu ana macho na macho yake ni mawili. Lakini mushkila vile vile kama ambavyo kwamba ilivyo katika masala ya mkono na katika macho kuna mushkila vile vile, kwa sababu macho yaliyotajwa ni moja na mengi, hakuna macho mawili katika Qur'ani. Jambo la kwanza hilo. Kwa hivyo kusema kwamba ni mawili, lazima ukubali kwamba aya za Qur'ani ambazo kwamba zimesema Mungu ana macho mengi na Mungu ana jicho moja, basi ni majazi. Na kwa hivyo kama ni majazi, yani ni metaphor, si hakika, ina maana ni lazima uzifanyie taawili. Taawili maana yake ni unaziconstrue au interpret, unaziletea maana ya undani, si ile ambayo kwamba ni dhahiri. Na ukifanya hivyo itakuwa tumerudi pale pale wanaposema wao, kwa sababu wao hawajuzishi kuziletea tawili sifa za Mwenyezi Mungu hasa, na wanakataa majazi. Ingawa kuna maelezo kama nilivyokuambieni kwamba kuna wengine wanasema hivi, lakini hivyo ndivyo msingi wa ujumla uko hivyo. Kwa hivyo itakuwa mushkila bado uko pale pale kwa upande wao. Vipi wamesema macho mawili ilhali katika Qur'an kumetajwa jicho moja na kumetajwa macho mengi? Sasa hebu kidogo tusome hizi aya za Qur'ani nne. Kuna aya nne katika Qur'ani ambazo kwamba ndio ushahidi wao, Ushahidi kwamba Mungu ana macho. Halafu tuzitazame hizi aya. Ni kweli hizi aya zinamaanisha Mungu ana macho au kumetajwa neno jicho na macho kwa maana nyingine? Aya kwanza ni katika Sura Hud. Katika Sura Hud Mwenyezi Mungu anasema wasna'il fulka bi'ayunina wa wahina wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Wasna'il fulka bi'ayunina, unda marekebu, unda jahazi au meli au safina, bi'ayunina, kwa macho yetu mengi.
Kwa macho yetu mengi. Sawa eh? Wa wahyina, na wahyi wetu. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu, wala sinsemeshe kwa wale waliojidhulumu nafsi zao. Kwa nini? Innahum mughraqun, kwa sababu hao watazamishwa tu, wataghariki. Hiyo ni aya katika suratu Hud, sura ya 11 aya 37. Ukisoma aya 50, aya 48 katika sura ya 52, Mwenyezi Mungu anasema hivi: wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, nasubiri hukumu ya Mola wako, kwani kwa hakika wewe upo, au wewe nafasi neno kwa neno tu kwanza, hakuna tafsiri ndani wala tawili. Wewe kwa macho yetu mengi, ndio maana yake ukitaka kufasiri neno kwa neno. Halafu ukisoma sura ya 54 aya ya 14 Al-Qamar, utakuta aya inasema tajri bi'ayunina, safina ile meli au marekebu au jahazi ya Nabii Nuhu ile ilikuwa inakwenda kwa macho yetu mengi. Sawa eh? Halafu ukija ukisoma katika sura 20 sura Taha aya ya 39 utakuta aya inasema an qadhifihi fi tabut faqdhifihi fil yam falyulqihi al-yam bis-sahil walyakhudhhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna'a, hapo walitusna'a ala aini, na ili wewe ulelewe. Nabii Musa huyo anaambiwa na Mungu, Musa anaambiwa na Mungu, ili wewe ulelewe juu ya jicho langu moja. Sasa billahi alaikum, enyi watu ambao mnatumia akili kwanza hapo, hivyo kweli kunataka mtu awe ana elimu kubwa sana ndio afahamu kwamba hili si jicho, ni kitu kingine. Yaani wewe umepata kumuona wapi mtu analelewa? Ingekuwa Mungu ana jicho kweli, tuseme analo kweli jicho, lakini huyo mtu vipi atalelewa kwenye jicho la Mungu? Aenda kakae pale ananing'inia kwenye jicho, anatiwa ndani mule kwenye jicho la Mungu au vipi? Utaona kwamba watu wameathirika kwa hakika, si katika Qur'ani, yani wameathirika na mariwaya ya Kiisraeli, ndio walioathiri mwanzo, wakadanganywa, wakaungwa na mkono na macho na miguu, wakaona kweli. Kwa hivyo tena ikawatafuta aya ilitaja kile kitu, wanaichomeka tu, hata kama ile aya haina maana ile. Kwa hivyo hizo ndio aya ambazo kwamba anatoa ushahidi. Utasoma katika vitabu vingi utakuta hayo. Kwa mfano ukisoma hayo utayakuta vile vile katika kitabu cha Ibn Taymiyyah anachokiita Al-Aqida Al-Wasatiyya, na kitabu hicho kimetiwa na maelezo na Bin Bazi, wametia maelezo watu wengi sana, kila mmoja na chake. Mimi peke yangu pana na kopi mbili au tatu, watu maelezo mbalimbali naona. Na Ibn Bazi nayo, na mwingine hapa Ismail Al-Ansari, na nakumbuka na nyingine kama mbili tatu vinazo. Watu maelezo ni wengi. Kwa hivyo hizo ndio, huo ndio shahidi wao. Ukisoma katika kwa mfano hicho kitabu cha Bin Bazi, cha Ibn Taymiyyah, lakini ambacho kwamba kimetiwa maelezo na Bin Bazi, ukisoma katika table of contents yaliyomo yale ambayo kwamba utapata katika ukurasa wa 54 146, samahani, 146 kwa kopi ambayo ninayo mimi. Ile heading imeandikwa hivi: ithbatul ainaini lillahi ta'ala, kuthibitisha kwamba Mungu ana macho mawili, au kuthibitisha macho mawili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kaandika hivyo. Halafu aya ndani ni hizo ndio kusomeni, ndio shahidi wenyewe ndio huo. Kwa hivyo hivyo ndio itikadi yao. Sasa na mwingine ambaye kwamba ameyazungumzia sana mambo haya katika wao ni Uthman bin Said Darimi, na yeye amekuwa mkali sana kiasi cha kwamba alikuwa anasema kwamba haiwezekani useme kwamba Mungu ni Samiun Basirun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona, ilhali iwe hana masikio na macho. Kwa hivyo masikio anayo na macho anayo Mungu. Lakini je, unamjua wewe Uthman bin Said Darimi ni nani? Unamjua ni mtu gani huyu? Kwanza huyu ni imamu mkubwa ambaye kwamba hao wakubwa wao Ibn Taymiyyah Maimamu wakubwa na Ibn Qayyim wametoa usia kwamba kitabu chake kisomwe ili watu wapate kujua itikadi ya haki. Anayetaka kujua itikadi ya haki, mwenendo wa sahaba na itikadi ya mtume na mitume, basi asome kitabu cha nani? Uthman bin Saidi ad-Darimi, anachokiita Naqd al-Imam ad-Darimi, lakini majina mengi ya kitabu, au Radd al-Imam ad-Darimi ala Bishr al-Marisi. Sasa hebu kidogo kwanza tumnukuu huyu Uthman bin Said Darimi, msikize upate kumjua ni mtu gani. Halafu mtu huyu tunaambiwa kama ndio kigezo, huwezi kuifahamu itikadi ya haki isipokuwa usome kitabu chake hicho ambacho kama tutakinukuu. Hebu tuangalie kwanza haya. Bishr al-Marisi alisema, alikataa kwamba Mungu ana macho, Mungu ana mkono na mengineyo. Uthman Darimi akamnukulia riwaya. Kwanza hizo riwaya hazina mushkila wote, sababu nyingi ni kwamba Mungu samiun basiru, na si hatukatai kama Mungu ni samiun basiru, mwenye kusikia mwenye kuona. Na kanukuu riwaya nyingine hazina kichwa la miguu, lakini mwisho wake akasema maneno haya: fahaka khudhha ayuha almarisi qad ji'naka biha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'thuratan sahihatan ba'dama idda'aita bijahlika annahu lam ya'ti fihi atharun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala an ghayrihi wama tasna'u fihi biathari ba'da qawli llahi azza wa jalla innahu kana sami'an basira. Wama tasna'u fihi athar. Naam, anasema, anamwambia yule Bishr Marisi, sasa wewe chukua basi hizo huo ushahidi nilokupa wa riwaya ambao sahihi uliokuja kutoka mtume, baada ya kudai wewe kwamba hakuna riwaya yote kutoka kwa mtume. Umefahamu eh? Na anasema utafanya nini ndani yake hizo athari, au utakufanya kitu gani baada ya kuwa kuna kauli ya Mwenyezi Mungu? Wewe utafanya nini wewe baada ya kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshasema? Akasema nini? Innahu kana sami'an basira, kama Mwenyezi Mungu hakika yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Anasema sasa li'annahu la yuqalu li shay'in innahu sami'un basirun illa liman huwa min dhawil asma'i wal absar, kwa sababu kitu hakiambiwi kwamba kinaona na kinasikia isipokuwa lazima kiwe na masikio na lazima kiwe na macho. Unaona itikadi yenyewe hiyo. Kwa hivyo kwanza itikadi, kosa la kwanza la huyu imamu wao ni kufanya kitu kiasi, yani analogy. Unafanya analogy, unalinganisha baina kitu na kitu katika mambo ya itikadi. Jambo hilo halipo katika ulimwengu wa itikadi, wala halikubaliki. Mtu wa kwanza au kiumbe wa kwanza kufanya kiasi alikuwa ni Ibilisi, ndio alifanya kiasi wa kwanza, akakisia baina ya moto na dongo. Huyu kaumbwa kwa dongo, kwa hivyo yeye ni dhalili. Mimi nimeumbwa kwa moto, kwa hivyo mimi ni bora. Kwa hivyo kiasi katika mambo ya itikadi hakikubaliki. Hakuna kiasi katika itikadi. Kiasi ni mambo yale ambayo kwamba yana rai ndani yake, mambo ya kifiqhi ambayo tena kwa sharti yawe hayana andiko. Hakuna andiko la mtume wala la Mwenyezi Mungu wala la mtume. Tumefahamiana eh? Ndio watu wanafanya kiasi. Yeye anafanya kiasi katika itikadi. Kwanza ni kosa la kwanza hilo, kwamba madamu vitu vya kawaida tukisema vinasikia na kuna sikio, kwa hivyo na Mungu tukisema naye anasikia, kwa hivyo naye ana sikio na ana macho, tukisema namna hivyo. Hiyo ndio itikadi. Kitabu hichi ndio tunahusiwa tukisome tupate kujua Mungu wa kweli. Sasa sikiliza maneno anayosema baada ya hapo. Hayo ni maneno yake nimekunukulia. Baada ya hapo kasema nini? Kasema maneno ambayo kwamba mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka. Mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka kwa maneno yake aliyosema. Kasema hivi, yani anamjibu yule alokataa, yule alosema kwamba Mungu anasikia lakini hana sikio. Kasema hivyo Bishr Marisi. Mungu anaona lakini hana macho. Yeye akasema hivi, bado kwanza hatujafika pale pahala pake. Nilikwambia kwamba maneno mbingu na ardhi yatapasuka. Tuache hapa. Baadaye akathibitisha majazi. Akathibitisha majazi huyu, lakini hayo tunasi kauli si muhimu, tumesha nukuu huko nyuma. Lakini baadaye kidogo akaendelea akasema hivi kuhusu maudhui hiyo hiyo, anasema fayuqalu li hadha almarisi adhal, anaambiwa huyu Marisi huyu ambaye kwamba ni mpotofu, anamjibu sasa. Kwa nini anamjibu? Kwa sababu anakataa yule, anasema Mungu hana macho wala hana masikio na mengineyo. Anamjibu, anaambia alhimaru walkalbu ahsanu halan min ilahin ala hadhihi sifa. Huyo ndio imamu wa Kiwahabi ambaye tunahusiana Ibn Taymiyyah Na Ibn Qayyim kwamba tusome kitabu chake tusipotee. Anasema maneno hayo. Anasema mwambieni huyu Bishr Marisi kwamba punda na mbwa ni bora, hali yake ni nzuri zaidi kushinda Mola ambaye kwamba ana sifa hizi. Yaani Mola ambaye kwamba anasikia lakini hana masikio, ana macho lakini anaona lakini hana macho. Basi asema bora mbwa na punda kushinda Mola huyo. Mupo hapo? Tunaambiwa kwamba tuache hizi itikadi zetu tufate itikadi za salaf. Salaf wenyewe ndio hawa, na itikadi yenyewe ndio hizi, na hayo ndio maneno yake. Halafu si hivyo tu, akatufanyia vituko huyu bwana katika ukurasa ya samani hiyo, hicho ni katika kitabu chake, ukurasa wa ngapi huo? Ni ukurasa wa 442. Halafu akazungumza tena katika ukurasa mwingine, samahani, yule mwanzo ukurasa wa 50 wa mwanzo, juzu ya kwanza, ya pili ukurasa, na sasa hivi nakunukulia ndio ukurasa wa 42 mpaka 43. Samahani, juzu ya kwanza ile ile. Anasema hivi, anasema walau qad shaa lastaqarra ala dhahri ba'udha, lau Mungu alitaka angekwenda kukaa kwenye ubawa wa nini? Ubawa wa mbu. Samahani, katika mgongo wa mbu. Yani Mungu angetaka angekaa kwenye mgongo wa mbu. Yani maana gani kusema hayo? Kuna maneno Mungu, yani inakuwa Mwenyezi Mungu wake hastahili kuambiwa, hata kama tunajua kama Mungu ni muweza kila kitu, lakini hastahili. Unaweza kusema Mungu angetaka angeumba Mungu mwingine. Hawezi kusema hivyo. Tunajua kama Mungu ana uwezo wa kila kitu, lakini anafanya mambo ambayo kwamba yanakwenda sambamba na uungu wake. Huwezi kusema kama Mungu angetaka angeoa akazaa. Si sifa ya Mungu hiyo. Huwezi kusema kama Mungu angetaka tuseme angejigeuza kiumbe. Si sifa ya Mwenyezi Mungu hiyo. Kwa hivyo hizo si katika sifa zake. Huwezi kusema Mungu angetaka. Huwezi kusema Mungu angetaka angekaa juu ya bara mbu, lakini akasema hivyo. Halafu akaendelea akasema lastakhara ala dhahri ba'udha fastaqallat bihi biqudratihi wa lutfihi wa lutfi rububiyyatihi fakayfa ala arshin adhim akbar min as-samawati sab'i wal-aradhin wal-aradhin sab'i. Umefahamu? Anaambia basi Mungu angetaka angekaa katika huu bambu vipi yeye basi kwa uwezo wake na elimu yake ya ndani, basi vipi wewe nakataa kwamba Mungu asibebwe na arshi ambayo ni kubwa isiweze kumbeba? Unaona, wanafikiri Mungu ni body kaka jua kakaa hapa jua body fulani imekaa katika nini, ndio fikra zao, imekaa katika kiti. Halafu akaendelea akasema, naam, wa kaifa tunkiru ayuha an-naffakh mutakabbir, yani mutafakhir, yani vipi wewe nafakh unakataa wewe mtu mwenye kufanya kiburi, vipi unakataa anna arshahu yuqilluhu wal arsh akbar min as-samawati sab'i wal aradhin as-sab' walau kan arshu fi as-samawati wal ardhin. Basi mwisho hakuna kipya tena. Kifupi hiyo ndio itikadi nani huyo? Ndio Bishr al-Marisi mwenyewe. Nani huyo? Osman bin Said Darimi, ambaye kwamba anasema kama Mungu ana macho, Mungu ana mkono, Mungu ana miguu na mengineyo. Na maimamu wakubwa wa Kiwahabi wametuambia kwamba turifaa kwake, turudi kwake tupate kujua itikadi. Itikadi yake ndio hiyo, kwamba bora mbwa na punda kushinda kusema Mungu hana macho, hana mikono. Mungu akitaka anaweza kukaa kwenye bawa la mbu. Huyu ndo kamjua Mungu kweli huyo? Huyu ndo kamjua Mungu kweli? Kama ukitumia ukitaka, basi itikadi yote duniani ni sawa, hakuna mushkila yote. Itikadi yoyote ya Kikristo, ya Kiyahudi, ya Kibudhisti, yote itakuwa sawa tu, kwa sababu akitaka angekuwa Mungu akitaka angejigeuza sanamu pale akakaa sanamu limekaa akaabudiwa. Sikataka mwenyewe, au sio? Unaona hoja yako, Mungu akitaka ana uwezo yani. Mungu ana uwezo sawa, lakini anafanya mambo ambayo kama yanawiana na utukufu wake. Sasa turudi katika maudhui yetu. Maudhui kama ulivyosema, kama ulivyoona, tunazungumzia kuhusu Mungu, je, ana macho? Aya ni hizo, na miongoni mwa wenye kutoa kwenye kuthibitisha hayo ni Ibn Taymiyyah na wengineo, na huyu Darimi kama alivyosema kwamba haiwezekani ukasema kama Mungu anaona lakini hana macho, lazima macho anayo. Sasa aya zilizotolewa ni hizo. Hebu turudi kuzitazama hizi aya. Kweli hizi aya zina maana hiyo kama Mungu ana macho? Tuangalie kwa mfano. Kwanza tuangalie tafsiri za maulama waliotangulia, halafu tuje katika kuzama kuangalia vipimo vingine. Tuanze na aya wasna'il fulka bi'ayunina, hebu unda marekebu Nabii Nuh anaambiwa na Mwenyezi Mungu, unda marekebu, yani safina au jahazi, literally neno kwa neno, kwa macho yetu. Wafasiri wamefasiri vipi watangulizi? Ibn Jarir Tabari na Abu Sheikh kama alivyonukuu al-Imam Suyuti katika kitabu chake Ad-Durr al-Mansur, amepokea riwaya kutoka kwa Mujahid. Mujahid kama nilivyokuambieni ni mwanafunzi wa masahaba, mwanafunzi wa Ibn Abbas, na tafsiri yake baada ya kufasiri kama alivyoeleza Ibn Taymiyyah, alimuonyesha Ibn Abbas mara mbili, mwanzo mpaka mwisho anaipitia tafsiri ya Mujahid. Yeye kasema nini kuhusu aya hiyo? Anasema kwamba maana anisna alfulka, qala alfulk as-safina. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba unda hii fulk, akasema kwamba fulk maana yake ni safina, yani jahazi. Bi'ayunina wa wahina, qala kama na'muruka. Maana yake hii alipomwambia kwamba biwahina, bi'ayunina wahina, yani kama tunavyokuamrisha, yani Mwenyezi Mungu anatoa amri, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hivyo na Nabii Nuhu anafuata kufanya katika kuunda ile jahazi. Hile ndio Mwenyezi Mungu kaita kwa macho yetu na wahii wetu. Tupo hapo, tumefahamu eh? Si kwamba jicho la kweli yani. Na kama nilivyokuambieni, aya hii imesema macho mengi, na mengi katika Kiarabu inaanza tatu na kuendelea. Nyinyi mmetuambia Mungu ana macho mawili. Kwa hivyo kwanza hao salafa hakufasiri hivyo. Hakuna salafa alifasiri hivyo. Na tafsiri Ibn Abbas usahau, Ibn Abbas hakufasiri hii aya kwa ufupi, kwa sababu imenukuliwa tafsiri kutoka kwake, lakini kama kasema vile vile alivyosema Qur'ani, wasna al-fulka bi'ayuna qala bi'aini Allahi wa wahyi. Ibn Abbas kasema, yani aya aliposema kwamba unda jahazi kwa macho yetu, Ibn Abbas kasema kwa jicho la Mwenyezi Mungu na wahi wake. Kwa hivyo ni kama hajafasiri bado. Ukija katika wafasiri na sasa wengi, aya hii nimetafuta lakini sikuona katika salafu wengi ambao wamezungumzia, lakini kama mlivyoona kwamba Mujahid ametoa tafsiri yake hiyo. Halafu Al-Mawardi katika wafasiri hawa ni maulama wa kawaida wa imamu wa kimadhhab, huyu ni imamu katika maimamu wa Kishafi. Natoa fasiri mbili tatu kwa sababu tafsiri zote takriban hivi hivi. Anasema kuhusu kauli hiyo, wasna'il fulka bi'ayunina, kuhusu aya hiyo, unda jahazi kwa macho yetu. Anasema fihi thalathat awjuh. Kauli hii au aya hii ndani yake ina tafsiri za namna tatu, unaweza kuifasiri namna tatu. Anasema ahaduhuma, lakini alikuwa sema ahaduha, akasema ahaduhuma, labda chapa makosa chapa. Haya, ahaduha, moja katika hizo, bihaithu naraka fa'abbara 'anil ru'ya bil a'yun lianna biha takunu ru'ya. Maana ya kwanza Mwenyezi Mungu aliposema kwamba unda jahazi kwa macho yetu, maana yake ni kwamba unda jahazi ambapo sisi tunakuona, tunakutazama, unda sisi tunakuona yani. Akatumia neno macho, anasema kumaanisha nini? Kumaanisha kuona. Kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida mtu anaona kwa jicho. Kwa hivyo kuna majazi hapa. Umefahamiana eh? Hapa kuna majazi na alaka yake itakuwa ni mahilia. Mahilia ni kwamba ni mahala pa kuona. Kwa hivyo kwa mujibu wa tafsiri hii ni kwamba hili jicho limetumika si hakika, ni majazi, metaphor. Anasema tafsiri ya pili, athani bihifdhina iyyaka hifdha man yaraka, unda jahazi kwa mujibu wa hifadhi yetu sisi tunakuhifadhi. Hifadhi yake ni kama vile mtu ambaye kwamba anakuona, yani mtu anakutazama na kuhifadhi kwa mfano wake, ndiyo basi hal kadhalika na sisi tunakuona tunakuhifadhi. Maana ya kutumika kwamba macho yetu, maana yake kwa hifadhi yetu. Hiyo tafsiri ya pili. Na kuna kauli ya tatu kwamba bi'ayunina bi'ayuni awliyaina min almalaika, kwamba kwa macho yetu, kwa maana ya macho ya mawali yetu, vipenzi vyetu katika malaika. Lakini tafsiri ya mwisho kidogo kwa hakika iko mbali zaidi. Mwanzo za kwanza na ya pili ni tafsiri barabara. Na akasema pia inawezekana tafsiri ya nne kwamba maana yake bimaunatina laka ala sun'iha, kwamba sisi wewe unda na sisi tunakusaidia uweze kuiunda. Hii pia si mbaya vile vile. Ukija katika tafsiri ya Ibn Kathir, na Ibn Kathir ni miongoni mwa watu ambao kwamba yeye ni Shafi, Kaathirika sana Ibn Taymiyyah na kachukua sana fikra zake kwa hakika, lakini kimsingi yeye ni Shafi, lakini kama nakwambia ni mfuasi Ibn Taymiyyah sana. Kwa hivyo anasema wasna'il fulka. Ibn Kathir anafasiri sasa hivi, anafasiri aya wasna'il fulka bi'ayunina, kwamba anasema yani as-safina, al-fulk as-safina, kwamba unda jahazi bi'ayunina ay bimar'a minna. Aliposema kwa macho yetu, maana yake mbele ya uoni wetu, yani sisi unda tunakuona, na maana ya kuona tu haitoshi. Kama ni kuona tu haitoshi. Kwa hapa aya imekuwa imeletwa kwa sababu ya kuleta ahadi maalumu. Kwa hivyo ina maana tunakuona, tunakuhifadhi kwa hifadhi yetu na maelekezo yetu. Ndio maana pale kaja neno wahina, Kwa sababu huku wahi unafanya kazi. Kwa hivyo Mungu mwenyewe atoa maelekezo, ndio maana yake. Hayo ni maneno nani? Maneno ya Ibn Kathir. Ukisoma tafsiri ya Jalalain na nukuu tafsiri mbili tatu, tafsiri zote takriban wanafasiri hivyo hivyo. Hawa watu kujitia kama vile watu hamnazo, yani unakwenda kuchukua aya za Qur'ani kuzipotosha kunini, ukasema kwamba hii Mungu ana mkono, Mungu ana macho, mambo yako wazi mengine. Ukisoma katika tafsiri ya Jalalain ambayo kwamba imeandikwa na Al-Imam Suyuti na mwenzake, anasema wasna'il fulka, unda fulk, akasema as-safina, fulk maana yake safina, bi'ayunina, kwa macho yetu, bimar'a minna wa hifdhina, maana yake kwa kuoni wetu, mbele ya macho yetu, mbele ya uoni wetu, na mbele ya nini, na hifadhi yetu, tunakuhifadhi, tunakuona, tunakuhifadhi. Wa wahina ayu amrina, na pamoja na wahi yetu, na kwa maana na amri yetu, kwa amri yetu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo kwamba wamesema maulama tafsiri kuhusu aya hizi. Kwa hivyo hizi aya hazina maana kamwe kwamba Mwenyezi Mungu ana macho. Sasa hebu kidogo tutazame hii aya tena, turudie tena kuitazama katika vipimo vingine. Kama mnavyojua na kama nilivyokuwa nimeeleza katika baadhi ya uandishi wangu, na inavyojulikana Waislamu wote, hakuna mtu hajui kwamba Mwenyezi Mungu hasemi kitu ambacho kwamba hakina maana. Na Qur'ani ni muujiza wa hali ya juu. Kila herufi moja iliyotiwa katika Qur'ani imetiwa kwa elimu yake Mwenyezi Mungu, na maana yake si lazima iwe sisi tunafahamu kila kitu, tuifahamu. Iko hatuifahamu tusalimu kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi hatufahamu, lakini maana ina. Kwa nini hapa kukana kumetangulizwa hichi, hapa kwa hichi? Maana ipo maalum Mwenyezi Mungu mwenyewe kaikusudia. Si lazima kwa tuijue, tunaweza tukaijua, tunaweza tusijue, lakini maana ipo. Kwa nini hapa akatumia fi, asitumie inda? Kwa nini hapa akatumia lamu, asitumie ala? Kwa nini hapa? Kwa nini Mwenyezi Mungu yote ana maana yake na huwezi kubadilisha. Umefahamiana eh? Huwezi kubadilisha. Zama nini, kama nilivyoeleza katika tafsiri ile ya Sura al-Fatiha, chukua neno Rabbul Alamin, alhamdulillah Rabbul Alamin. Rabbu ni Mwenyezi Mungu, na ukisema kwa mfano Rahmani au ukisema Rahimi pia ni Mwenyezi Mungu yule yule nakusudia. Lakini huwezi pale ukasema alhamdulillah Rahmanul Alamin au Rahimul Alamin au Qudusul Alamin au yote jina lote huwezi kuweka pale na likafiti lote halifiti. Lazima lile lile Rabbul Alamin ndio lafiti na ndio linatamana sawa. Kwa hivyo hivyo ndio hikma ya Qur'ani kuonesha kitabu. Sasa hapa aya ukiitazama, Mwenyezi Mungu anasema wasna'il fulka bi'ayunina, bi kati ya neno bi bi'ayunina. Je, hii be ina maana gani? Ukipata maana ya hii ba utajua wewe nini maana ya ayunina. Je, ni macho kweli au macho kwa maana ya majazi? Hii be kwa hakika ina maana nyingi kama 10 hivi natarajia, na kila moja ukiweka hapo utakuta haikubali mpaka iweke ile ambayo kwamba ina maana inalingana hapo. Hii be inaweza ikawa dharfia. Dharfia yani ni kama chombo, kama kusema in kwa Kiingereza in, au kwa Kiingereza kusema fi, inakuwa ba lakini kwa maana fi. Fahamu eh? Kwa mfano ukasema saamuru bika bil-layl, na kule kuna wabil-layli katika nini kule, katika sura nini kule Wa billail afala taqilun imekuja kule. Yani billail kwa maana fi llail, maana yake fi imetumika be, lakini kwa maana ya fi inaitwa hii dharfia. Sasa hebu chukua hii be kwa maana hiyo, itakuwa ndio kweli na italeta maana hapo. Yani ondosha be eka fi, useme wasna'il fulka fi a'yunina, unda marekebu katika ndani ya macho yetu. Kwa hivyo kaunde kule kwenye macho Mungu ndani yake, itakubalika? Kwa hivyo hii maana ya kwanza ya be hapo haifanyi kazi, haikubaliki. Maana nyingine ni asababia, inasababisha kuwa ni sababu yani ya kitu. Kwa mfano kama katika hadithi pale imesemwa kwamba dakhalat almar'a annar bihirratin habasatha, mwanamke fulani au kuna mwanamke aliingia katika pepo, katika moto kwa sababu nini? Bihirratin, kwa paka ambaye alimfungia. Ile kwa paka maana yake kwa sababu ya paka. Nimefahamiana eh? Kwa hivyo hal kadhalika bei hiyo ukiweka hapa unakuta haileti logic. Ukasema kwamba unda marekebu kwa sababu yetu, kwa sababu ya Mungu, hapa haikuwa sawa sawa vile vile. Halafu inakuwa wakati mwingine ba kwa maana al-isti'ana, kuomba msaada, kutaka auni ya Mwenyezi Mungu, kama katika wanaposema kwamba katabtu bil qalami, nimeandika kwa kalamu, yani nimeandika nikijisaidia kwa kalamu. Mfahamiana eh? Au qata'tu bisikin, nimekata kwa kisu, kisu ndio nimetumia, nimekata kwa fahamu. Maana hii inakubali kwamba kusema katika aya hiyo ukasema kwamba wasna'il fulka bi'ayunina, yani kwa nini? Kwa kupata msaada wa macho yetu. Kwa hivyo mtaza macho yetu ina maana si macho, kwa sababu macho hawezi kusema macho yetu msaada. Umefahamiana eh? Itakuwa ni pale pale kwa maana ya hifadhi yetu, kwa sababu ya hifadhi yetu. Yani sisi wewe unaweza kuunda huko, lakini hifadhi yetu ndio sababu ya wewe upate taufiki ya kuweza kuunda hiyo jahazi. Maana hii moja inakubali. Halafu alkadhalika inakuwa hii be kwa maana inaitwa taadia. Taadia ni kama kufanya kitu, kwa wale wenye kusoma Kiingereza, kitu ambacho kwamba si ni intransitive, kwa kufanya ikawa transitive. Yani kitu ambacho kwamba haki verb ambayo kwamba haiendi kwa mtendwa. Kwa mfano ukisema I am going, I am going, hii ni verb imekaa na mtenda wake tu, lakini haikufika kwa mtendwa. Tofauti na kusema I am beating, unaweza kusema I am beating you, na kupiga wewe. Hii transitive na hii intransitive. Kwa hivyo halikadhalika katika Kiarabu vile vile inakuwa ile bee unaifanya kitu kimfike mtenda. Kwa mfano katika Qur'ani utaweza kuta dhahaba Allahu binurihim, dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu kaondoka kwa nuru yao, yani kaiondosha yani. Halikadhalika maana hii haiwezi kuwa ipo katika bee hiyo katika Qur'ani. Inakuwa pia kwa maana ya nini? Kwa maana ya ta'widh, bee hiyo vile vile kwa maana ya ta'widh. Ukasema kwa mfano ishtaraitu hadha bikadha, nimenunua hii kwa bi 5 rialat, nimenunua kwa riali 5, kwamba hii ilikuwa ndo kwa exchange, yani kwa maana ya ku exchange. Halikadhalika maana hii hapo haiwezekani, na kwa ziko maana nyingine, lakini tuna maana ya mwisho tu huku maana nyingine zipo kwa maana an, kwa maana min, sawa eh? Maana ya mwisho tuseme inakuwa kwa maana almusahaba, kwamba wewe unapata kile kitu unafuatana nacho, umefahamia, unafuatana nacho. Kwa mfano kama ukisema tulivyosema kule katika alhamdulillah, naam, bismillahir rahmanir rahim, kwamba wewe unafanya kitu hali ya kuwa umeambatana na jina la Mwenyezi Mungu. Maana hii pia inakubali. Kwa hivyo utakuta maana ambayo be ambayo kwamba inakubali katika aya hii ni maana mbili tu katika maana zake kama 10. Inakubali kusema be hapa kwa maana alisti'ana na kwa maana almusahaba, kwamba wewe unafanya kitu, fanya kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu, nafanya kwa kuambatana naye, usiachane wakati wote, Mungu kuna Mungu tu, ndio maana yake maia ya Mwenyezi Mungu pamoja naye. Sasa basi, ikiwa hizi ndio maana, basi maana hizi haiwezekani kwamba maana hizi ulifasiri neno ayunina, macho yetu, kwa maana ya Macho ya kweli haiwezekani, kwa sababu huwezi kusema kwamba fanya hichi ili upate msaada wa jicho la Mungu. Hapana, ina maana upate msaada wa jicho la Mungu kwa maana hifadhi yake, upate hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Fanya hichi ili upate kuwa na jicho la Mungu kila wakati. Maana yake nini? Upate kuwa na nini? Upate kuwa na hifadhi yake kila wakati. Ndio maana mimi siku zote nakuwa nasisitiza kwamba mtu anapofasiri aya ya Qur'ani, kwanza aangalie kila kilichopo katika aya. Ipo fi, kwa nini kwa fi, iko min, kwa nini kwa min, iko ila, kwa nini kwa ila, kila yote angalie yote maana nyingine. Halafu ndo nafikia ndio tafsiri. Aya hizi hazielekei. Ukiangalia hao watu wanasema Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, watu wana elimu kubwa. Wamesoma dunia nzima, wamesoma wao. Lakini maneno ndio hayo wanayozungumza. Tabani wako wengine wana elimu kushinda wao, si kwamba hamna. Wapo maulama wengine wakubwa na elimu kushinda wao. Na hawajakubaliana nao, wametoa makosa. Lakini cha muhimu mtu si kwamba hatujaambiwa tufuate mtu mwenye elimu kubwa. Tunaambiwa tufuate hoja sahihi ambazo kwamba zimekwenda kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu kama ni tafsiri, kwa mujibu wa hadithi sahihi, kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe inajifasiri yenyewe kwa yenyewe. Kwa hivyo aya hiyo ni mfano mmoja tunakupeni kwamba hii aya haina maana kwa vipimo vyote vya lugha ya Kiarabu, huwezi ukatoa maana kwamba Mungu ana jicho la kweli katika aya hii. Hiyo ni aya moja. Nimekunukulieni hapa aya nne. Tumalize tatu kidogo haraka haraka. Aya nyingine inasema wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, subiri hukumu ya Mola wako wewe kwa macho yetu. Kwa macho yetu literally, neno kwa neno. Haya, be ina maana gani hapa? Ina maana wewe uko ndani ya macho yetu? Ina maana lazima useme vile fa innaka bi'ayunina. Hasa hii imekuja ni ta'lil. Yani neno inna inaonyesha sababu. Ni inna ikiwa imetanguliwa na kitu nyuma inaonyesha sababu. Kwa mfano katika Qur'an ziko nyingi sana. Kwa mfano wala taqrabu zina, msikaribie zina. Kwa nini? Innahu kana fahisha, kwa sababu ilikuwa ni hili zina ni jambo baya. Inna inaonyesha sababu. Mfahamiana? Hii aya tumenuku hapa, wala tukhatibni fil ladhina zalamu, usinisemeshe na kuhusu hawa waliodhulumu. Kwa nini? Utajiuliza hapo. Mwenyezi Mungu anasema innahum mughraqun, kwa sababu wao wataazamishwa. Kwa hivyo inna hii hapa inaonyesha sababu kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema subirini hukumu ya Mola wewe, subiri hukumu ya Mola wako. Fa innaka, kwa sababu wewe, hii fa inaonyesha sababu na inna inaonyesha sababu. Umefahamiana? Kwa hivyo itakuwa moja, bila shaka itakuwa ni taukidi ya pili. Kwa hiyo fa innaka bi'ayunina, wewe uko katika macho yetu, kwa maana itakuwa hapo fasiri lazima fa innaka bi'ayunina, wewe uko chini ya hifadhi yetu, ndio maana yake. Huna kufasiri vingine. Vinginevyo useme kwamba subiri hukumu ya Mola wako. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina macho mengi. Ndio fasiri hivyo, ukitaka kufasiri literally kwamba uthibitishe Mungu ana macho. Kwa hivyo sema hivyo, kwa sababu mimi sasa kwa na macho mengi ndio mimi subiri hukumu, kwa sababu una macho mengi. Lazima iwe kwa sababu wewe unaona na unahifadhi, ndio maana unanipa ahadi mimi nzuri na amua kwamba nisubiri. Fanya kitu hichi kwa sababu mimi nahifadhi. Hifadhi yote mimi nakupa hifadhi, yani nakuhifadhi wewe. Mungu anavyo mtume wake. Fanya hivi kwa sababu mimi nakuhifadhi. Lakini fanya hivi kwa sababu mimi nina macho mengi. Hakuna logic ndani yake. Kwa hiyo halikadhalika hii aya ukitazama haina maana kama Mungu ana macho. Halikadhalika aya katika sura Al-Qamar, tajri bi'ayunina, jahazi inakwenda katika bahari kwa macho yetu mengi. Haya, kwa macho vipi yani? Hiyo be kwanza itafute mahala pake iweke. Sawa? Kwa hivyo lazima iwe be hapa ni kwa maana ya ile maia na sababia, kwamba sababu ya macho yetu, kwa sababu ya macho yetu, na kwa sababu ya macho haiwezi kwa sababu ya macho tu, ni maana kwa sababu ya hifadhi yetu inakwenda kwa sababu ya hifadhi yetu, sisi ndio tunahifadhi. Na lazima iwe hivyo. Hal kadhalika ukisoma aya ya mwisho, wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini, Nabii Musa anaambiwa na mtume na Mwenyezi Mungu. Nabii Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu, Ili upate kulelewa juu ya jicho langu. Haya, niambieni vipi yale juu ya jicho la Mungu? Lazima itafutie tafsiri. Mfahamiane? Kwa hivyo ni kwamba hapa wewe unalelewa chini ya hifadhi yangu, mimi ninakulea. Mwenyezi Mungu mwenyewe analea mitume wake. Taban analea watu wote, viumbe wote analea, huwa rabbul alamin, ni mlezi wa ulimwengu wote. Lakini anamlea hapa ni hii inaya khasa. Hii ni inaya khasa, ni special care anafanyiwa huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtume apate kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ain au al-ain huna bimaana eh? Bimaana al-hifdh, al-ain bimaana al-inaya wal-riaya. Hii aini hapa ni kwa maana hifadhi ya Mwenyezi Mungu na kumchunga kwake mtume wake. Huna kwa fasiri vingine. Vinginevyo fasiri kwamba Nabii Musa kaelewa juu ya jicho la Mwenyezi Mungu, kakaa juu ya jicho la Mwenyezi Mungu kakaa hapo. Usifasiri vingine. Ukifasiri vingine itakuwa umekubali majazi. Ukifasiri vingine utakuwa umeleta tawili. Mfahamiana eh? Kwa hivyo hizi ni aya ambazo kwamba haielekei watu wenye elimu kubwa kama wao kwamba waseme kwamba Mungu ana jicho la kweli kwa kutegemea aya kama hizi. Napenda niishi hapa leo insha Allah tabaraka wa taala. Tutakuwa na maelezo mengine.